Juzi Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekamatwa. Yaani wananchi hao hao wa Tanzania unawahubiria no reform no election. Dakika 10 hizo hizo maaskari waliokuwepo pale jamani kwenye ule mkutano wanazidi maaskari 20. Lakini pale kwenye ule uwanja kulikuwa na maelfu na maelfu ya Watanzania. Kwa nini hawakuweza kuzuia? Ninaitwa Shadi Abubakari, ni katibu wa wilaya ya Segerea. Mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu la Chama Taifa mpaka dakika hii, lakini pia ni mjumbe wa Mkutano Mkuu Taifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa nini leo kwanza naondoka Chadema? Kwa nini naondoka Chadema? Nimejiunga kwenye chama hiki changu 2015. Nimekulia kwenye familia ya wapinzani. Familia yangu yote ni Chadema. Nimesomeshwa mimi kupitia pesa ya Chadema. Na nimejisacrifice kwa muda mrefu kwa sababu nilijua chama hiki nina uwezo wa kukilipa fadhila ambazo mimi kama mwanachama mbeleni ningeweza labda kuwa mtu yoyote katika jamii yetu na kuwatetea Watanzania, kwa sababu ndo malengo ya mwanasiasa yoyote. Sasa Chadema haifuati katiba ya chama na kanuni zake. Kila taasisi, ndugu zangu, inaongozwa kwa kanuni na katiba ya chama. Hata kwenye vyombo vya dini tunaongozwa na msahafu pamoja na Biblia. Sasa kama inafikia stage chama kinaacha malengo yake, kinaacha kanuni zake, tunafanya tu mambo holela holela, yani hatuwezi kuendesha chama kwa matamko. Hii ni taasisi, ndugu zangu. Unaitwa kuja kusaini, unakataa. Yaani unataka ubembelezwe labda. Vyama 19 vimesaini. Wewe nani ambaye huwezi kusaini? Yaani wewe ni special gani? Sisi sawa tunagombania no reform no election. Lakini hatuwezi kuacha kushiriki uchaguzi, tuingie kwenye process ya uchaguzi. Alafu baada tupo kwenye process ya uchaguzi na huo uchaguzi wenyewe ndio tukakinukishe sasa. Lakini wewe unajiondoa, huwezi kupata sauti ya kuongea, huna jeshi, huna silaha yoyote ambayo unaenda kupambana na CCM, alafu unatudanganya sisi tutazuia uchaguzi. Ndugu zangu, na nataka leo niongee kuhusiana na hili swala la no reform no election. Viongozi wetu wa ngazi ya juu wameongelea sana hii no reforms, lakini hata siku moja wa Tanzania hawajawahi kuongea kuhusu madhara ya no election, kwa sababu tunapoenda kwenye majukwaa ya kisiasa huko tunapotembea mikoani wapi, ingependeza zaidi kama tungewaambia faida na hasara za no reforms na faida za hasara za no election. Watanzania wapime, tusiwadanganye Watanzania. Wanatakiwa wajue kwamba tusiposhiriki uchaguzi kuna hasara 1, 2, 3. Alafu sasa wao wapime. Kwa hiyo mimi ningeomba viongozi wa Chadema huko mnapopita kunadi no reform no election, waambieni Watanzania ya kwamba tusiposhiriki uchaguzi au hii no election ina madhara gani kwa taasisi yetu. Lingine, tusiweni wa binafsi. Uchaguzi ni process, ndugu zangu. Yaani viongozi walioingia sasa hivi wanatamani wao, yani wao ndio waonekane ndio mahilo kwenye nchi, yani wameleta ukombozi. Sidhani kama kila mtu angekuwepo na hiyo taswira, basi kina Mheshimiwa Freeman, kina Kigaila, yani wangeshafanya mambo ya hovyo sana huko nyuma, lakini wao wanataka waonekane hivyo. Yaani ni lazima. We ni mtu gani ambao huwezi ukabadilisha msimamo wako? Chombo chama cha siasa chochote kinaenda na upepo. Upepo ukienda huku na wewe ndio unakoenda. Unaangalia 2015. Chama chetu hiki hiki kilikuwa kinamsema Lowassa ni fisadi. Lakini 2015 ndugu zangu, Lowassa ndio alikuwa mgombea wetu urais. Na wananchi ndio nataka niwaambie binadamu jinsi tulivyo. Wananchi hawa hawa ambao tulikuwa tukinadi Lowassa ni amekula rushwa, Lowassa amefanya hivi, Lowassa ni nini nini, lakini mwisho wa siku hawa hawa wa Tanzania walienda kumpigia kura Mheshimiwa Lowassa. Na isingekuwa tu mambo ya chama tawala, Lowassa angekuwa ni rais wa nchi. Kwa hiyo nataka niwaambieni, juzi mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekamatwa. Yaani wananchi hao hao wa Tanzania unawahubiria no reform no election. Dakika 10 hizo hizo maaskari waliokuwepo pale jamani kwenye ule mkutano wanazidi maaskari 20. Lakini pale kwenye ule uwanja kulikuwa na maelfu na maelfu ya Watanzania. Kwa nini hawakuweza kuzuia? Kwa nini hawakuzuia kumchukua mwenyekiti wetu wa chama? Sasa hawa wananchi ambao tunawategemea sisi kama viongozi, tuje tuungane naye baadaye tukazuia uchaguzi, bado Watanzania hawako tayari. Kwa hiyo tusiue taasisi yetu, tusiue hii taasisi, kwa sababu pengine mimi sikuweza kuleta haya mafanikio ya reforms au ya kupata uhuru katika nchi hii kwa mara ya pili, lakini pengine mtoto wangu au wajukuu zenu au mjukuu wangu, lakini pale tunapoendelea bado kuilinda hii taasisi. Lakini sasa chama changu naona kinaenda nje ya malengo. Nilitoa mfano mdogo tu. Kila chama au kila taasisi waga inakuwaga na malengo, ina dhamira. Hivi ushaonaga wapi sisi siku zote kama chama cha Demokrasia na Maendeleo tumevaa nguo ya papo ACT kwenye mikutano yoyote? Ushamuonaga mtu yoyote ambaye ni mwanachama wa Chadema anavaa nguo ya ACT rangi ya zambarau? Vivyo hivyo hata kwenye makampuni ushaonaga wapi Vodacom au hapo Airtel wanavaa vitu au wanaendana nje na brandi za kampuni zao? Ndugu zangu wa Tanzania, amkeni. Huwezi kuzuia uchaguzi ukiwa nje ya uchaguzi. Narudia tena, huwezi kuzuia uchaguzi ukiwa nje ya uchaguzi. Huna mgombea, huna wakala, huna chochote. Yaani unasema unataka ukazuia uchaguzi, unazuiaje? Unaendaje kwenye vita bila kuwa na jeshi, bila kuwa na silaha? Yaani tuwasusie CCM. Maana hii ni kususia. Yaani vyama vyote vimesaini wenzetu. Ndio maana nasema hivi Watanzania, yani bado hatuko tayari. Bado hatupo tayari. Tumeita maandamano mengi, tumeongea na wananchi kwa lugha nyingi, tumeongea, yani tumeenda ile doni do, tunaongea na watu, kwa sababu mimi of course ni kama nilivyosema, mimi ni katibu wa wilaya, ni mtendaji, nahudumia wananchi sana wengi wa jimbo la Segerea. Lakini unamfuata mtu unamwambia 1 2 3 4 5, lakini mtu sawa, anakuitikia sawa. Tumeingia kwenye uchaguzi, mfano mzuri uchaguzi wa 2024 wa serikali za mtaa. Mimi nilikuwa na ratibu, ndio katibu, nilikuwa mratibu mkuu wa uchaguzi ule kwenye jimbo langu. Yaani usiku wa kuelekea siku ya uchaguzi, unamhubiria mwananchi, unamfuata nyumbani, unamwambia tunaomba kura, tuunge mkono, tukaitoe CCM madarakani. Nje ya nyumba huyo mwananchi kuna mataka yamejaa, harufu inaingia. Na nini mataka? Kwa sababu gari za taka hazipiti, serikali za mtaa ni mbovu, yani hamna kitu kinachoendelea. Lakini huyo mwananchi asubuhi yake anaenda kupiga kura CCM kwa sababu tu amepewa shilingi 10,000. Yaani anauza future yake. Huyo huyo mwananchi ambaye kesho ataenda kununua maiti Muhimbili. Huyo huyo mwananchi ambaye kesho na kesho kutwa watoto wake wanasoma shule mbovu, ambaye kila siku tunamuhubiria haki na right zake yeye kama Mtanzania au kama mwananchi wa Kitanzania. Lakini huyo huyo mwananchi kesho asubuhi akipewa 10,000 moja anaenda kuuza kura yake ambayo ingemsaidia yeye kwa miaka 5 inayokuja. Kwa hiyo sisi hatupo tayari ndugu zangu, hatupo tayari kwenda kwenye hiyo no election. Sisi tutastiki hapa kwenye no reforms, tunakubali mabadiliko ya uchaguzi katika nchi hii ni lazima yatokee na tupo tayari kuyapambania mpaka dakika ya mwisho. Mwisho kabisa, kwa kumalizia ndugu zangu wa Tanzania, tena kwa kumalizia kwa umuhimu zaidi, ni kuhusiana na viongozi waliopita. Jamani, jamani, wanyonge tuwanyongeni, haki zake tuwapeni. Wanyonge tuwanyongeni, haki zake tuwapeni. Bila hawa viongozi sisi Chadema tusingeijua. Huo ndio ukweli. Bila hawa viongozi waliopita hii Chadema tusingeijua. Leo nimevutika mimi kuwa Chadema, nimekuwa Chadema. Ningeenda kufanya shughuli zangu zingine. Lakini kwa sababu siasa ni hobi yangu, kuna mtu mwingine anapenda muziki, kuna mtu mwingine anapenda kuigiza, mimi napenda siasa of course. Lakini bila hawa viongozi ambao wametuasisi sisi leo tukipita kila sehemu kuna Chadema, tusiwadharau jamani. Unamkuta kiongozi anatoka, jana nimewasikia BAWACHA wenzangu, wanatoka hadharani wanatoa maneno yasiyokuwa ya kupendeza kwa viongozi waliopita. Humheshimu kwa cheo chake, basi mheshimu kwa umri wake. Kuna maneno ya kumwambia mtu.
Mbona sisi hatuwavunjie heshima au viongozi wengine? Yaani unafikiri sisi hatukerwi? Sisi wenyewe tumenusurika mara ngapi kufukuzwa kwenye vyeo vyetu? Kisa tulikuwa tunamuunga mkono Mheshimiwa Freeman kipindi cha uchaguzi. Yaani unamkuta mjumbe kamati kuu anatoka huko alikotoka, anakuja kwenye jimbo lako kwa ajili ya kufukuza wewe. Hayo yote tumeyabeba, tumeyahifadhi kwa sababu tulikuwa tunajenga nyumba hii. Nyumba moja wa Tanzania. Lakini imefikia mahara tumechoka. Niwaambieni, sisi hapa hatukuja kufanya siasa. Nimekuja kwa nauli yangu hapa, sijalazimishwa na mtu. Na leo nimehama chama rasmi, nimeachia nafasi zangu zote. Na nimeshika nyadhifa mbalimbali kwenye chama hiki kuanzia 2015 mpaka leo hii. Nimeachia. Wewe unafikiri kwani kazi rahisi sana eh? Mimi leo kuhama Chadema kuja hapo kutangaza rasmi kwamba nimehama Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tunakipenda sana chama, lakini chama kama kinatoka kwenye marengo, dira yake. Yaani nini ambacho mimi kinanifanya bado niendelee kuwa kwenye hiyo taasisi? Basi tunadanganya Watanzania. Yaani CCM unataka upate reforms ikiwa bunge ni la CCM tu. Juzi nasikia tusidanganyane kwamba bunge la Ulaya limekaa na nini. Lakini 2020 ndugu zangu, nataka niwakumbushe, CCM ilichukua nchi nzima kwa kuiba na bunge la Ulaya litujadili. What happened next? Kitu gani ambacho kilibadilika? Kwa hiyo ndugu zangu, leo kama nilivyosema, mimi Shadia Abubakari natangaza rasmi, nimejivua nyadhifa zangu zote kuanzia kwenye kata mpaka kwenye wilaya. Kuanzia leo hii mimi sio mwanachama tena wa Chadema, nimestaafu hizo nafasi. Kwa waliopanga kunifukuza sasa nimewachia chama chao waendelee kujenga, sisi tulikuwa hatuna maana. Kwa hiyo naomba niondoke tu Chadema leo jamani.